Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo tuko hapa na moja kati ya watu ambao nadhani utakuwa umeshaanza kumfahamu. Huyu hapa anaitwa Kevo. Kevo bwana ni moja kati ya watu ambao walikuwa na ukaribu wa hali ya juu na marehemu Haitham Kim, moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanakuja vizuri kabisa katika game ya mziki wa Bongo Flava, na alipatwa na matatizo huyu dada ya matatizo ya maradhi, na kutokana na maradhi ambayo alikuwa anamsumbua bwana, leo hii amefariki dunia. So tumemtafuta pia Kevo azungumze ukaribu wake, jinsi gani alivyokuwa anamfahamu, tuweze kufahamu kwamba marehemu alikuwa anasumbuliwa na nini na vitu vingine kibao ambavyo labda ulikuwa uvifahamu kuhusiana na marehemu Haitham. Mungu ailaze mahali pema peponi. Amin. Bwana, mambo vipi Kevo?
Ah, poa kaka, poa kabisa.
Bwana, kwanza kabisa pole sana kwa msiba wa moja kati ya watu wako wa karibu kabisa.
Asante sana, asante sana bro.
Ndio. Bwana Kevo, hebu tuelezee kwanza kabisa ukaribu wako wewe na Haitham mlifahamiana vipi yatokea hapo awali, labda ukaribu wako wewe na Haitham ulikuwaje, yani umeanzia wapi kwa ujumla?
Ah, mimi na Haitham tumetoka mbali sana. Tumesoma wote. Tumesoma wote sekondari pale. Tumeasoma wote, alikuwa mtu wa karibu sana. Yaani kifupi alikuwa mwanangu sana. Tuliongea mengi, tumepanga mengi kimaisha. Hivyo. Tuseme ni mwanangu, hakunitupa ni.
Ndio.
Hatujatupana kabisa ni mimi na yeye.
Sawa sawa. Na kwa jinsi ambavyo tumepokea hizi habari bwana, kiukweli leo hii ni watu wengi sana wameshtushwa kuona kwamba Haitham amefariki, japokuwa kila mtu, almost kila mtu ambaye yuko katika industry ya mziki wa Bongo Flava au entertainment kwa ujumla walikuwa wanafahamu kwamba alikuwa anaumwa. Labda unaweza kutuelezea ni kipi hasa ambacho kilikuwa kinamsumbua?
Nakumbuka kwa siku tulikuwa maeneo ya duka, ana duka la nguo, ana duka la nguo nini labda, mfanya biashara mzuri pia. Kwa siku mimi nilimcheki usiku sana. Nikampigia kwa kuna issue, kuna mzigo tuliagiza bandarini. Akaniambia sitakuwa na muda Kevo, naomba unisaidie hiyo issue ukaufuate mzigo. Nikamwambia kwa nini? Yaani kuna vitu alikuwaga anishirikishagi sana, lakini kwa hii biashara zake akwenda kuchukua bandarini huko kwa anishirikishagi sana. Nikashangaa sana, kwa nini unaniambia nikachukue mimi? Akaniambia sipo vizuri, sipo vizuri. Nikamwambia basi poa. Kwa nini lakini hukumwagiza boy wako? Umeona? Akaniambia boy wangu yupo ana kazi. Nakumbuka alikuwa na kazi, aliniambia alikuwa namna nini? Anamchora tattoo Harmonize. Ni mchoraji tattoo boy wake. Si unampata?
Namfahamu, anaitwa Bryson.
Bryson. Nikamwambia basi poa. Kweli nikaondoka, sitaka kumpeleleza sana. Alipofika asubuhi nikaondoka zangu. Sasa kuja kusikia, nikasikia kazidiwa. Yaani pia alikuwa anasumbuliwa sana na mapafu. Mapafu, alikuwa anasumbuliwa sana na mapafu hivyo.
Kwa hiyo sababu hasa ni kwamba ni ugonjwa wa mapafu. Huu ugonjwa wa mapafu ni kwamba alikuwa nao tokea zamani au ndo ndani ya hii wiki ndo kidogo ukawa umezidi? Maana tulisikia kwamba mapafu yote yalifeli.
Kwa hii wiki alizidi. Mimi alikuwa naishi naye vizuri, alikuwa anaumwa matatizo madogo madogo, siwezi kuongelea. Lakini alikuwa kipindi hichi hapa kati alizidi sana. Mapafu alifeli nini hivyo yani.
Ndio. Naam. Taarifa kwanza kabisa, taarifa za ugonjwa kwamba Haitham amezidiwa akapelekwa hospitalini ulizipata ukiwa wapi?
Nilikuwa kwa mishemishe zangu. Nilikuwa nipo busy sana. Nilikuwa na issue zangu, sasa nikapigiwa simu. Tena alinipigia ni rafiki yake. Anaitwa Mary, alinipigia. Akanipanga hivyo. Na mimi nikaacha kazi zangu ili niende.
Sawa sawa. Kwa hiyo mlipata nafasi labda ya kuzungumza naye kipindi anaumwa, labda na yeye mwenyewe pia alikuwa anarespond vipi wakati yuko wodini amelazwa, maana alikuwa ICU.
Nilikosa huo muda sababu alienda ICU, alikuwa ICU. Pale Temeke. Kwa hiyo nikakosa muda, tunajua mtu akiwa anaumwa. Nilikuwa kazidiwa sana. Kwa hiyo nikakosa huo muda.
Kwa hiyo walikuwa wanaruhusiwa ni ndugu tu wa karibu.
Yap, ni ndugu wa karibu hivi hivyo.
Sawa sawa. Naam, na pia vile vile labda ukaribu wako wewe na mume wa Haitham ambaye anaitwa Bryson huyu uko vipi labda? Ulikuwa unafahamiana naye vizuri labda?
Yap, alikuwa yani mtu wa karibu pia. Alikuwa na mheshimu bro, shemeji yangu pia. Tukopo tunaongea mengi sana, tunapanga mengi sana, tunasaidiana sana hivyo. Watu wa karibu sana kifupi yani.
Sawa sawa. Naam. Familia labda ya Haitham ni yupi ambaye unafahamiana naye kwa ukaribu labda ambaye kidogo mnajua najuana?
Kikubwa hapo sana sana kwa sababu sio mtu alikuwa sio mtu sana.
Wakiwa na marafiki zake kwenda nyumbani wapi, sometimes nikijaga ni kwake hivyo. Kipindi hicho tupo school, tupo shule, tulikuwepo tunaenda kwao sometimes mama yake. Tunakaa, tunafurahi, tunapika, tunakula hivi hapo. Pia alikuwa na mdogo wake. Tulikuwa tu kufurahi hivyo. Ni mtu mkarimu sana hata kwao. Tumeishi vizuri sana. Yeah.
Sawa sawa. Moja kati ya vitu ambavyo vimewagusa watu wengi sana kutokana na msiba wa HAITHAM ni pamoja na ya vitu ambavyo vimewagusa watu wengi sana, labda we kitu gani ambacho labda kimekugusa sana baada ya kusikia taarifa za msiba wa HAITHAM?
Ndugu yangu ni hapo kinachoniumiza sana. Ukikaa ukifikiria hata wewe mtoto najua anahitaji malezi ya mama. Bila mama da inauma. Inauma sana. Yaani hapo hata ule mtoto ule hata kwa abortion pale aliozaa naye ni mtihani sana, itakuwa ni mtihani sana. Unajua malezi ni mama, afu pia abortion ni mtu akutafuta. Kwa hiyo pia itakuwa inamharibu sana.
Kisaikolojia.
Kwa sababu mtoto akiwaza akifikiria hivi na hivi, mtoto anahitaji malezi ya mama, inauma, inauma. Yeah.
Kumbe HAITHAM na mpenzi wake bwana, kumbe walikuwa wamefanikiwa kupata mtoto mmoja.
Yapo alipata mtoto mmoja.
Sawa sawa. Sasa tukirudi kwenye taarifa za msiba, labda kwanza kabla hujafika kwenye taarifa za msiba, nadhani unakumbuka kwamba kuna kipindi ambapo kutokana na magonjwa ambayo alikuwa anamsumbua HAITHAM, kulikuwa kunahitajika gharama zilikuwa ni kubwa sana, inasemekana za matibabu. Unaweza ukatuelezea chochote ambacho unafahamu kuhusiana na gharama za matibabu ya ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua HAITHAM na vitu vingine vyote ambavyo changamoto ambazo mlikuwa mnakutana nazo nyinyi watu wa karibu?
Da, hapo gharama zilikuwa kubwa sana. Alafu pia ulikuwa uwezo mdogo sana. Kwa sababu alikuwa anasumbuliwa na mapafu. Naona ile mtu akisumbuliwa na mapafu. Alikuwa yani mashine inahusika ilikuwepo. Ukiacha hivyo ilikuwepo kuna mchango. Mchango kila sindano moja 700,000. Umeelewa? Na kama uliona uliangalia vizuri mtandaoni, Harmonize waliposti, Alikiba aliposti kuhusu kumsaidia.
Kwa hiyo unasema kwamba ilikuwa inahitajika, yani alikuwa anapumulia mashine.
Na kupumulia mashine. Pia kila sindano moja 700,000.
Na hizo sindano alitakiwa achomwe ngapi au ni kila siku ilikuwa sindano?
Ni kila siku. Kila siku atakuwa achome sindano, alafu sindano moja ni 700,000. Alafu pia kiuchumi ilikuwa ni ngumu sana.
Ndio.
Kama uliona vizuri, uliona Alikiba aliposti, Harmonize aliposti kumsaidia.
Sawa sawa.
Yeah.
Naam. Katika vitu ambavyo kweli tuliviona, tuliona pia kweli Harmonize aliposti baada tu ya kutoka Zanzibar, tuliona aliweka posti kuhusiana na alimuomba Mheshimiwa Rais amsaidie HAITHAM kwenye swala la matibabu kutokana na gharama kama alivyosema, kwa nyinyi watu wa karibu zilikuwa ni ngumu kwenu. Naam. Je, kuna msaada wote ulitoka labda au kuna hatua yoyote ile ilikuwa imeshaanza kukamilika kwa ajili ya matibabu, kwa ajili ya kukamilisha gharama hizo za matibabu kwa HAITHAM?
Ya, siwezi kuongea sana hapo, lakini ipo. Ilishaanza kwa wasanii, kiupande wetu kama familia, ipo. Sema ndo hivyo.
Kwa hiyo ina maana kwamba katika wakati wa hizo process ndo HAITHAM naye akafariki au ilikuwaje? Yani hapa kwenye habari za msiba zilikuja wakati nyinyi mmefikia kwenye hatua ipi?
Yaani alivyokuwa anaumwa, tuko kwenye ratiba hizo za kuchanga nini, kuweka mambo sawa. Mungu ndo hivyo kamchukua.
Oh. Poleni sana.
Asante sana bro.
Sasa naam, tukija kwenye habari husika kabisa ya msiba, hizi habari ulizipokea kipindi ulikuwa wapi?
Da, hizo habari nakumbuka napigiwa simu na rafiki yake, niko zangu, nipo jobu, kwenye mishe zetu hizo.
Leo hiyo sasa.
Nipo na issue zangu hivi na hivi na palangana issue zangu. Rafiki yake pia ni mtu wa karibu sana. Kwa rafiki yake akanipigia. Vipi Kevo? Nikamwambia fresh. Oh, hujui chochote? Nikamwambia kuhusu nini? Ah, hivi na hivi bwana katutoka. Da! Nilishtua bwana, sikuamini. Sababu rafiki yangu na utani naye sana. Lakini sikuamini sawa, lakini nikasema Siku hizi mbili mbona ni mtu wa kuongea naye yuko fresh sana. Na hadi mizigo ya bandarini nikamchukulia hivi na hivi. Sema sikuchukua sana maanani, nikashtuka sana, unajua. Nikaamua nichukue simu nipige. Niamini, napiga namba yake haipatikani. Nikaamua nimpige boy wake. Boy wake naye akapatikana. Sasa nikachukua jukumu nitoke hapo. Niende anapokaa. Afika pale anapokaa, ndo hivyo ndugu nini. Ndo hivyo bro. Noma sana.
Kwa msiba huu hapa ambao umetokea kwa HAITHAM, labda mume wake labda umemwona akiwa katika hali gani?
Da, kwanza mume wake hapo mtihani mkubwa sana. Mtihani mkubwa sana. Yaani da, hata kuelezea siwezi ndugu yangu. Walipendana sana, ni mpaka kuelewa yaani siwezi. Ukiacha kupendana mtoto inauma bro, ina touch sana. Kama ni mtu wa mbali ina touch hivi. Assume sasa itakuwaje bro.
Sawa sawa.
Ndio hivyo kaka.
Naam. Huku mitandaoni bwana, tumekutana na posti nyingi sana, almost kila mtu ameposti kuhusiana na msiba wa HAITHAM. Yaani watu wengi sana wameguswa kutokana na huu msiba. Unaweza ukazungumza kipi kwa mtazamaji ambaye anatazama hapa aweze kufahamu kwamba HAITHAM alikuwa ni mtu wa aina gani, alikuwa anaishi na watu vipi mpaka ikapelekea hata msiba wake umewagusa watu wengi kiasi hiki?
Sasa alikuwa mtu kikubwa mcheshi. Mcheshi, ana huruma. Ni mtu ambaye anapokea hisia za mtu. Mtu mkaribu, ni mtu pia anatoa mawazo. Alikuwa mtu akisema dai Kevo tufanye hivi na hivi, hapo unakosea hivi na hivi nini na nini. Pia sio mimi, pia hata marafiki zake wengine hivi, kwa sababu alikuwa mtu wa watu. Unaweza ukakaa kama weekend unaweza kumkuta kwake yupo na watu kibao nini, wanafurahi nini. Yaani unajua mtu ukiwa una kitu watu wanakupenda ujue. Au ukiwa una roho fulani watu mtu ukiwa na roho ajabu mtu hawezi kukupenda kaja kwako. Alikuwa nini tuseme mtu wa watu.
Sawa sawa.
Alikuwa na upendo sana. Alafu pia ni mwanaharakati sana.
Sawa sawa. Ndio.
Yeah.
Ni kipi labda huwezi kukisahau kumuhusu yeye?
Kitu ambacho siwezi kukisahau ni siku ambayo alifanyia surprise. Aliniambia Kevo vipi, niko na mambo mengi sana. Nipo busy yani mpaka najisahau, kumbe iko siku yangu ya kuzaliwa. Akaja akanisurprise gari. Kitu ndio ambacho kiliniuma sana. Nilifurahi pia lakini kiliniuma sana. Afu nakuja kuambiwa kama hivi. Kwa hiyo gari imebaki kama kumbukumbu.
Sawa sawa. I say. Da, bwana pole sana.
Asante sana bro.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Trend TV, kama ulivyosikia bwana, huyu ni moja kati ya watu wa karibu sana na marehemu HAITHAM. Amezungumza ya kwake jinsi gani anavyomfahamu, na wewe pia bila shaka utakuwa umepata mwanga kidogo kuhusiana na HAITHAM alikuwa ni mtu wa aina gani na nini hasa ambacho kilikuwa kinamsumbua mpaka kufikia kifo chake. Unaweza kuweka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.